Tena ni siku nyingine ambayo ninawaletea simulizi kali na ya kusisimua iitwayo Penzi la Mama Mdogo, ambayo imeandikwa na mwandishi bingwa wa riwaya za mahaba Afrika Mashariki na Kati, Abdalla Mensa, na kusimuliwa nami Gift Kiomolio. Kwanza kabisa, mpenzi msikilizaji, ningependa kuweka wazi kuhusiana na mkasa huu kuwa ni wa kubuni ulioandaliwa mahususi kwa lengo la kuelimisha na kuburudisha, na wala hauhusiani na tukio lolote la kweli. Iwapo basi itatokea mtu yeyote akaguswa kwa namna moja ama nyingine, itakuwa ni kwa bahati mbaya tu. Sasa mpenzi msikilizaji, tuelekee moja kwa moja kwenye mkasa wetu huu. Jina langu ni Samer na umri wangu wa sasa ni miaka 24. Tayari nimeanza kazi katika kampuni binafsi ya utoaji mizigo bandarini iitwayo Njechele Kampani. Ndo kwanza nina miezi 4 tu tangu niajiliwe kwenye ofisi hii ambayo inanilipa mshahara mzuri unaokidhi mahitaji yangu, hasa kwa kuwa bado sina majukumu mazito ya kifamilia. Mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kwa mama yangu ambaye ana watoto wengine wawili aliozaa kwingine baada ya kuachika kwa baba yangu. Ila kwa upande wa baba mimi niko peke yangu, na hilo ndio jambo linalomfanya baba anipende sana kiasi kwamba hatamani kuniona naondoka nyumbani na kwenda kuishi mbali zaidi na yeye. Hata hivyo, nakumbuka baba na mama yangu waliachana kipindi ambacho nikiwa bado mdogo sana. Yaani kipindi ambacho nilikuwa na miaka 3 tu, na wakati mama anaondoka baba alimkataza kunichukua kwa madai kwamba asingeweza kunitunza kama ambavyo ingestahili. Samilimie nimelelewa na mama wa kambo mwanzo mwisho, na mama alikuwa anakuja kuniona mara moja moja tu kwa baba. Maana muda mwingi nilikuwa shule, kwani kuanzia nasal hadi sekondari maisha yangu yalikuwa ni boarding tu. Mwaka jana wakati namalizia masomo yangu chuoni pale Uhasibu jijini Dar es Salaam, siku moja hivi majira ya jioni nikiwa katika mizunguko yangu ya kawaida ya weekend, nilikutana na msichana mrembo aliyeushtua moyo wangu na kuutetemesha kupita kiasi. Alikuwa mweupe kwa rangi, mnene kiasi na mrefu wa saizi ya kati. Jinsi umbo lake lilivyofinyangwa vema lingeweza kumfanya mtu yeyote mwenye imani nyepesi kuamini kuwa huenda alitoa rushwa kwa malaika aliyemuumba ili kuongezewa urembo. Alikuwa na jicho la kidigo, guu la Kinyakyusa na wowowo la Kimanyema. Da, kwa kweli nilishindwa kujizuia. Ingawa nilikutana naye maeneo ya mtaa wa Msimbazi pale Kariakoo, ambako muda wote wa masaa 24 huwa hapakaukiwi pirika pirika za watu wanaokwenda na kurudi huku na huko. Nilimsimamisha bila kujali kwamba pengine angenishushua kwa nyodo na kuniaibisha. Samahani mrembo, nimekusimamisha ili kukusifu na kukupongeza, maana umeumbika, nikamwambia baada ya kukubali kusimama. Akanijibu, asante, hata wewe pia ni handsome. Mama yako kajua kukuzaa mtoto wa kiume. Akasema na kutaka kuondoka akionyesha kuwa na haraka, lakini nilimshika mkono wake laini uliokuwa umepambwa na saa nzuri pamoja na bangili za kuvutia. Nikamwambia, samahani mtoto mzuri, naomba nikukaribishe lunch. Kabla ya kujibu, alinitazama usoni akitabasamu, kisha akasema, asante kwa ukarimu wako, ila nasikitika kukwambia kuwa nimeshiba na sina hata pa kuiweka hiyo lunch. Akataka kuondoka, nikambana zaidi mkono wake. Tafadhali bwana, nikamsisitiza, naomba basi nikakununulie japo chokoleti ya Azam pale kwa Bakhresa. Nilimbembeleza, lakini safari hii Alinitazama usoni bila kutabasamu, akanambia, "Nina haraka kakaangu, niache tu niwahi, maana nina mambo mengi muda mchache." Usijali, basi naomba nikusindikize, nikamwambia, na yeye bila kunichelewesha akaniuliza, kama naenda kwa bwana wangu je? Swali lake hilo linifanya niishiwe pozi, lakini sikutaka kukata tamaa mapema. Nikamwambia, usinifanyie hivyo bwana, basi naomba hata namba yako ya simu nitakupigia baadaye ukitulia. We kaka king'ang'anizi, akasema na kuongeza, haya andika. Akanipa namba yake, nikaihakikisha pale pale kabla hajaondoka, ambapo iliita nikaridhika. Nilimwachia tukaagana, akaondoka na kuniacha nikiduaa kwa muda nikimtazama namna alivyokuwa anatembea kwa maringo huku akijimwaga njia nzima. Nilivyorudi chuoni baada ya kumaliza mizunguko yangu ya kule mjini, nilichukua simu yangu na kujaribu kumpigia yule binti ambaye kwa bahati mbaya sikuwahi kumuuliza jina. Alikuwa ameshajaa rohoni na kila nilipokaa nilihisi ananijia mbele yangu na kusimama akitabasamu. Hata hivyo, simu yake ilikuwa haipatikani japokuwa muda mwingi nilikuwa nafanya kazi ya kuipiga. Baada ya kujaribu kumpigia kwa zaidi ya mara 20 bila mafanikio, niliamua kuachana naye na kuwa bize na masomo yangu. Nilikuwa najikakamua tu kujikaza kisabuni na kuleta ikaza sizitaki mbichi hizi. Lakini kiukweli akili yangu ilikuwa kwake kwa zaidi ya asilimia 95. Siku hiyo ilikuwa ngumu sana kwangu na sikuwa na nguvu kabisa ya kujisomea. Kadri nilivyojitahidi kupekua madaftari, ndivyo pia mtoto yule alivyozidi kusheheni kichwani. Mwishowe niliamua kufunika vitabu nikaingia kulala. Wakati kijiusingizi cha taabu kinaanza kuninyemelea, majira kama saa 7:30 hivi usiku, nikasikia simu yangu inaita. Moyo wangu ukafanya paa, na muda huo huo usingizi wote uliruka. Nilichokuwa nakiwaza hapo, hata wewe unakijua mpenzi msikilizaji. Nilikuwa nahisi kwamba kwa vyovyote vile simu hiyo itakuwa ni ya yule mrembo wa mchana niliyekutana naye mjini, kwa sababu sikuwa na kawaida ya kupigiwa simu na yeyote yule saa za usiku kwa kipindi chote tangu nijiunge na chuo. Hata kulipokuwa na dharura za kifamilia kama vile misiba na ugonjwa, ilisubiriwa ifike asubuhi ndiyo nipewe taarifa. Kwa hiyo nilijua tu lazima huyo ni mtoto mzuri wangu ambaye kwa vyovyote labda wakati nilivyokuwa nampigia muda ule simu yake ilikuwa imezima chaji, sasa ameiwasha na kuamua kunitafuta.